Karibu Tuzo Online.
Naam, hivi ndivyo ambavyo Simba wanaanza kuripoti hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakipokelewa kishujaa na vibe la mashabiki ambao wamejitokeza hapa ni kubwa kweli kweli, wakiwa wanaimbia mashujaa wao ambao wanaamini kwa walivyopambana na walichokifanya kule nchini Morocco, basi wanahitaji kupokelewa kifalme kama hivi ambavyo wanafanyiwa hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiwa wamejipanga hapo kuhakikisha mashujaa wao wanapopita basi wanawapa ile hongera na kuwashangilia kwa kile ambacho wamekifanya kule nchini Morocco. Benchi la ufundi la klabu ya Simba ndio linakuwa la kwanza kuanza kuchomoza hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kocha Robertinho, lakini pia Juma Mgunda Mnene, Pep Guardiola wanakutana na shangwe la mashabiki ambao wapo hapa kwa ajili ya kuwapokea. Unaona tabasamu hilo. Huyo ni kocha Robertinho naye akiwa mashabiki wa Simba wanavyomkumbatia kwa kile alichokifanya, wakimpongeza kwamba kocha umefanya kazi kubwa na hatukudai kwa kile ambacho umekifanya huko Morocco, basi umetuheshimisha. Ndio maana na wao unaona wakiwa wanamkumbatia, kila mmoja akitamani kuona anapata kumbukumbu ya kumgusa kocha, na yeye anasema mlitutuma kazi, tumeifanya kazi ambayo mlitutuma, akiwa anaelekea kwenye basi la Simba ambalo lipo hapa. Wakati huo vibe la mashabiki kuwapokea wachezaji hivyo, unaona huyo ni Israel Patrick Mwenda akiwa anapewa mikono ile na mashabiki baada ya kuwasili hapa.
Naam, kama ambavyo unaweza kutazama hapo, hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiwasili kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, na unayemwona hapo ni Mzamiru, lakini pia na golikipa wa klabu ya Simba Ali Salum, ambaye huyu naye aliweza kucheza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Wydad, lakini pia na mechi nyingine nyingi ambazo ameweza kucheza. Lakini pia unaweza kutazama hapo wachezaji wengine nao wakiendelea kuwasili, Moses Phiri huyo akiwa anawasili, bila kusahau na nyuma yake kule namuona Saido Ntibazonkiza, lakini pia yupo Peter Banda, lakini pia kama unavyoweza kuona mashabiki hao ambao wamejitokeza kuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji hawa, wakiendelea kuwapokea lakini pia na kuwakumbatia. Ngoja tumsikie kile ambacho anakizungumza John Bocco Adebayo baada ya kurudi. Naam, kama ambavyo waliweza kumsikia John Raphael Bocco akiwa anawasili, lakini pia mashabiki hao wakiwa wanamkumbatia Shomari Kapombe wakiwa wamerejea kabisa hapa nchini Tanzania wakitokea nchini Morocco ambako walikuwa na mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata kule nchini Morocco. Haikuwa matarajio yetu kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kufuzu na tulikuwa tuna kiu kubwa ya kufuzu, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Kila mmoja ameona mchezo ulivyokuwa, kila mmoja ameona ya mpira ndio ambayo yameamua Simba siende nusu finali, lakini tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali, tulikuwa na huo ubora wa kucheza dhidi ya nusu finali. Tumecheza na bingwa ambaye ni Wydad Casablanca, lakini Mmoja ameona ni kwa namna gani tuliweza kumdhibiti na tuliweza kuwa bora. Ni basi tu mikwaju ya penati ndio imeamua matokeo. Sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu sana, lakini tuna cha kujifunza. Kama tungetolewa hatua ya makundi, pengine tungekaa kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kutolewa hatua ya robo finali kama Simba kidogo, lakini kubwa kabisa ninachukua kama somo kuangalia ni wapi tuboreshe zaidi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Ahmed, mmeenda mwaka huu mmeenda kwenye uwanja wa Mwezi wa tano mara mbili. Mmecheza na Raja pale na mkacheza na Wydad pale. Na ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafujo kweli kweli, wanashangilia mwanzo mwisho. Umejifunza nini kwa ambao umepata nafasi zote mbili?
Ya, walishangilia.
Naam, kama ambavyo unaweza kutazama, huyo ni Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akiweza kupokewa na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuipokea klabu yao ikiwa inatoka nchini Morocco ambako walikuwa na mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao uliweza kumalizika wa Wydad kuondoka na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kuamuliwa kwa mikwaju ya penati. Kama ambavyo unaweza kutazama, hiyo ni upendo tunaweza kusema hivyo kwa Ahmed Ali, ambapo mashabiki wa klabu ya Simba wanaweza kuonesha hapo wakiwa wanampokea huyo meneja wao habari na mawasiliano ambaye yeye ameweza kuwasili hapa Tanzania akiwa ameweza kuwasili na kikosi cha klabu ya Simba wakitokea pale nchini Morocco. Tumeweza kutazama namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kabisa wa klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kuwapokea wachezaji wao, lakini pia viongozi ambao walikwenda pamoja na benchi la ufundi ambalo pia waliweza kwenda kwa ajili ya mchezo huo wa kuweza kufuzu nusu fainali. Japokuwa hawakuweza kufuzu, lakini mambo yameenda kama hivyo. Lakini pia kama ambavyo unaweza kutazama, huyo ni Clatous Chota Chama ambaye naye ameweza kupokelewa na mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kuwasili Tanzania na akiwa anawapungia mkono wacheza mashabiki hao ambao wameweza kujitokeza na akiwapigia makofi, lakini pia na yeye akipigiwa makofi na mashabiki hao wa klabu ya Simba ambao kuja hapa ubwa kwa ajili ya kuwasili nchini Tanzania.